Masanja.
Huu nyama.
Mkandamizaji.
Huu nyama huu.
Inaitwa kantishosti hiyo.
Kantishosti.
Yeah, oh man. Wa Mzanzibari ngoma inaitwa kantishosti. Mwamba kajitupia kitu cha babi. Oh my God, Monica.
Sema unyama mwanangu.
Nyama ndio wenyewe.
Mwamba kavaa kitu cha kantishosti, afu ajikuta amepinda kinyama, afu eti ile ameua. Kuba babake kifua kama uduvi. Du.
Umeniletea nyama.
Ndevu kastiliwaya mwamba anajikuta huyo.
Sikia boy, sitasikiliza sini yetu huku.
Sasa mimi ananihusu
Alafu mboi naona
Umesikia bibi?
Sikiliza boy.
kuhusiana na nini?
Umesikia? Leo umeniletea nyama.
Da. Alive mwanangu.
Nimemkumbuka sana mwanangu.
Huyo mwamba ngoja iwe siri yangu ila da.
Umesikia? Nimemkumbuka sana mwanangu.
Anajikuta yuko makini.
Babu atadakia na kusema
Mwamba anajikuta yuko makini.
alikuwa hawezi kukubali tule vibaya.
Babu umesikia?
Unanisikia?
Oya.
Alikuwa hawezi kukubali tule vibaya.
Tule.
Alifanya kazi kwa bidii ili wazazi wake tuwe sawa.
Oya, mwanangu. Mwamba yuko makini.
Ila utaguna. Mbozu ndo atakaa vizuri sasa chini na kusema,
Mwamba yuko na director.
ehe, babu, kwani ilikuwaje? Na ni nini kilitokea kwa baba yangu? Babu atasema, acha tu mjukuu wangu. Baba yako alikuwa ni kijana mchapakazi sana hapa kijijini.
Ukimuuliza vishikizo hapo ajui vingapi.
Hiki kijiji kilikuwa hakina maji enzi hizo. Walikuja watu wa miradi ya maji. Anatuma barua na fedha, ila tulishangaa alikaaga kimya hadi leo. Kipindi hicho ulikuwa una miaka 3 tu.
Mambo itoa maiki mama apite
Hadi kifo cha marehemu mama yako, sisi mimi na bibi yako tulibaki kama walezi wako.
Nikamwamba kanajikuta kapo makini.
Tena hapo ndio mnanifungulia ukweli na uhakika.
Umenielewa? Sasa babu ndo wa kudili na tunadili naye.
Babu hapo babu hapo usikae kwenye kiti, kaa tu hapo kwenye mkeka uegemee huko hivi.
Akae anyoshe na miguu.
Eh, unyoshe.